Bwana kubariki sana.
Amen.
Mwikale mupumzike, muko nyumbani kwenu, mujisikie huru.
Amen. Ndio.
Mumefika kwa ndugu zenu ambao tunapigana vita moja ya kwenda kule mbinguni.
Amen. Amen.
Tunawapokea nyinyi wote na wenye wako wanatufuata nao tunawapokea mjina la Yesu Kristo, na tunaanza ibada yetu mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana awabarikie katikati yetu kabisa.
Amen.
Tunawapokea kwa shauku kubwa sana, kwa sababu tuna nyimbo ambayo inasema ni heri kuona ndugu ambao mnashirikiana kwenda mbinguni.
Mm. Amen.
Ingawa mtakuwa na shida labda ya Kiswahili, mtatuelezea. Kama nafikiri mnasikia Kiswahili.
Kidogo kidogo tu.
Ingawa mtakuwa na shida, kutakuwa interpreter anaweza kuwafasiria kidogo, ama anaweza kuweza kuhudumia akiwa hapo, kusema aweze kusaidia kila mmoja wetu, ama anaweza kuwa nasema anatafasiri, kwa sababu ni lazima na nyinyi farajiwe kupitia neno.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Imana ibahire cyane.
Tunataka tuweze kujitia mikono ya Mungu kabla hatujasema chochote.
Twende kwishira mu maboko y'Imana mbere y'uko tuvuga ikintu cyose.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Imana uri hejuru mu ijuru,
tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
urakoze, urakoze.
Kuna wengi ambao wamefariki asubuhi ya leo,
Hari benshi bapfuye muri iki gitondo,
lakini sisi umetuamsha.
ariko twese watubyukije,
Hatuko wazuri kuliko wengine,
ntabwo tubaruta,
ama tumefanya kitu kizuri kuliko wengine,
ntacyo twakoze kuruta bandi,
lakini ni neema yako.
ariko ni ubuntu bwawe.
Tunaanza hii ibada mjina la Yesu Kristo,
Turatangiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo,
kwa sababu ulisema wawili ama watatu wakikusanyika mjina lako utakuwa pamoja nao.
ko wavuze aho babiri nangwa batatu bari mu izina ryawe uzaba hamwe nabo.
Na sisi tunakuita ukuje katika ibada hii.
Natwe turakwakuye
Baba, uanze pamoja nasi.
Data, utangire hamwe natwe.
Nguvu zote za shetani tunazivunja mjina la Yesu Kristo.
Imbaraga zose za Satani turazivuje mu izina rya Yesu Kristo.
Tunakukaribisha ufike hapa
Ngwino hano
uzungumuze na mioyo yetu,
ubwire imitima yacu,
na sisi tuokoke
natwe dukizwe,
ili tuweze siku moja kukulaki.
tuzakubona umunsi umwe.
Asante Baba yangu.
Urakoze Imana yanjye.
Ubariki wa ndugu ambao wamekuja miongoni mwetu,
Uhire aba bene data bari hagati yacu,
wametoka safari ndefu.
bagiye urugendo runini cyane,
Wewe unajua mioyo yao,
ariko
unajua mioyo yao
uzi imitima yabo,
na unajua kiu yao,
kandi uzi ibyo bashonje bafite,
na wewe unajua kiu yote yetu yote.
kandi uzi ibyo dushonje nabyo.
Ni ile neno yako tu ya haki
Ni ya jambo ryawe ry'ukuri gusa.
utupatie nalo Baba, tunakuomba.
Uriduhereze Data, turabigusabye.
Na mimi nitakaye nena upitishe kaa kwa kinywa changu,
Nanjye unyuze itara ku minwa yanjye
kwa kinywa changu ili niweze kunena yaliyo ya upande wako.
kugira mvuge ibiturutse kuri wowe.
Unisaidie Baba,
Mfashe Data,
kwa maana mimi niko mtu, lakini wewe uko Mungu.
kuko njye ndi umuntu gusa, ariko wowe uri Imana.
Unaweza kusema na vyote vinawezekana. Baba,
Wavuga kandi byose bigashoboka.
utubarikie asubuhi ya leo,
Uhire mu iki gitondo
jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo,
Na tena ubarikie wote waliotoa sadaka na zaka kwa kazi yako.
kandi uhire bose bagutoreye ku kazi kawe.
Na ubarikie wale wanaokutolea nafsi zao ili Baba uzimiliki.
Kandi uhire bose bagutorera imitima yabo zose zibe mu maboko yawe.
Basi acha neema yako ikuwe pamoja nasi mjina la Yesu Kristo. Amen.
Noneho reka ubuntu bwawe bube na kila mmoja wacu mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Nafikiri mtakuwa mtaelewa mfasiriaji wetu ni anajifunza anajikaza kusumulia lugha
Uri kubasobanurira nawe ari kubyiga, ntabwo abizi neza,
havijue mzuri, lakini mutaweza, Mungu mwenyewe anajua kustafsiri, atawatafsiria.
ariko Imana yo yonyine izi gusobanura irabasobanurira.
Mungu awabarikie sana.
Imana ibahire cyane.
Mbele tuanze,
Mbere y'uko dutangira,
tutaweza kusikia kawimbo kamzuri ka kusema tu lete roho zetu karibu na Mungu.
hari indirimbo twenda kumva yo turashaka izane Imana karibu yacu,
Izani mitima yacu
izane imitima yacu hamwe n'Imana.
hamwe n'Imana.
Siku zapita, miaka nayo yatoweka, tunakaribia pambazuko la amani. Siku ya Bwana wengi tulioingoja, asubuhi njema itakapopambazuka. Siku tuliyongoja, vizazi kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba. Siku tuliyongoja, vizazi kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba. E mwanadamu, tambua Yesu yuaja, yuaja haraka kuwachukua washindi. Bikira safi, waaminifu, wateule, asubuhi njema itakapopambazuka. Siku tuliyongoja, vizazi kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba. Siku tuliyongoja, vizazi kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba.
Kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba. Siku tuliyongoja kizazi kwa vizazi, wengi wakifufuka toka mauti, wengi watafurahi kumpokea Bwana, wengi wakikimbia kwenye miamba.
Bwana abarikiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Wimbo inatuambia kwamba
Indirimbo iratubwira ko
eti siku zenye tulizongojea Yesu
iminsi twarindiriye Yesu
sasa inataka fika mwisho.
ubwo zenda guhera iherezo.
Kuko wenye wanangojea Yesu, wenye watamuulaki kwa furaha,
Hari benshi barindiriye Yesu bazagenda kumusanganira n'ibyishimo,
lakini kuko wenye watakuwa na haya kumpokea.
ariko hari benshi bazagira isoni zo kumwakira.
Sisi asubuhi ya leo
Ariko twewe mw'iki gitondo
tumekuja kusema tupate ile fursa yenye tatukubaliaka kumpokea.
twaje kugira tubone za mbaraga zizadushoboza kumwakira.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Eti kuko wenye watakimbilia ile siku ya Bwana milima,
Ngo hari benshi bazirukira mu misozi
ili milima iwaangukie kwa sababu inaona uso wa Mungu wakati ya hukumu.
kugira iyo misozi ibahishe kuko bari kureba umunsi w'urubanza.
Lakini milima nayo itasema sema, hasiwezi kukuangukia, ninaogopa ule Mungu.
Ariko iyo misozi nayo izababwira ntabwo nakugwira kuko nanjye ndi gutinya Imana.
Ile siku ni kubwa sana,
Uwo munsi uzaba uteye ubwoba.
ndio maana tunakuja kwa Yesu kusema atufiche
Nicyo gituma tuza kwa Yesu kugira aduhishe
ile siku tusionake.
uwo munsi tutazawubona.
Ile siku ni kubwa sana,
Uwo munsi uzaba umunsi uteye ubwoba cyane.
ninakuhitajia ile siku isikuwake na unaenda mbele ya kile kiti ya hukumu,
Wifuriza uwo munsi utazaba ugiye kw'icyo giti cy'urubanza.
kwa sababu ni siku mbaya
Uzaba umunsi mubi cyane
kwa ule mwenye hakuamini Yesu.
uwo muntu utizeye Yesu.
Lakini mwenye aliamini Yesu na kumupatia roho yake,
Ariko uwizeye Yesu kandi akamuhereza umutima wiwe,
ile siku atakuwa amefichwa, hakuna hukumu tena.
uwo munsi azahishwa kandi nta rubanza ruzahaba.
Na Yesu anasema, na Biblia inasema hakuna hukumu ya walio katika Kristo.
Na Bibiliya iratubwira ngo nta rubanza ku babandi bari muri Kristo.
Nawaambia kwamba kama umeamini Yesu,
Ndababwiye ko uramutse wizeye Yesu
hakuna hukumu juu yako.
nta rubanza kuri wowe.
Lakini nawaambia hii dunia inataka pata hukumu.
Ariko ibyo nababwira, iyi si yenda kubona ibidakorwa,
Inataka pata hukumu especially in United, katika Marekani na dunia nzima.
yenda kubona ibidakorwa cyane cyane hano muri Amerika no mu si nzima.
Unajua zambi imekuwa mingi sana hata imechokoza Mungu.
Murabizi ko
Ibyaha,
ibyaha bimaze kuba byinshi kandi biri gucokoza Imana.
nawaambia kwamba hapa Marekani
Ndababwiye ko hano muri Amerika
ninawajulisha kwamba wadada wa ndugu,
nenda kubamenyesha ko bene data
hapa Marekani shetani ndio kwenye anatia kiti yake
hano muri Amerika niho Satani ashize igiti cye.
kabisa. Nawaambia shuka hapa karibu na kwa rais,
Ndababwiye, genda hano karibu na kwa perezida,
kuna kanisa la shetani pale,
hari urusengero rwa Satani.
wenye wanaabudu shetani wa kuzimu, wa kuzimu.
Abizeye Satani w'ikuzimu
Hapa ukifanya usherati uko huru,
Hano nubwo wasambana nta kibazo,
ufanye zambi gani uko huru.
icyaha cyose cyo wakora nta kibazo, uri mu mudendezo.
Jiulize, hapa Marekani wanaruhusu
Ariko wibaze hano muri Amerika
wanaume kuoana
ngo abagabo ku bagabo basohozana
na wanawake kuoana,
n'abagore basohozana,
na unaweza kamata kama uko na umbwa, anaweza kuwa mume wako, ni chaguo lako.
nubwo waba ufite imbwa yawe umugore wawe nangwa umugabo wawe, ni wowe ubihitamo.
Unaona hiyo zambi inachokoza mbinguni.
Murareba icyo cyaha mu ijuru kirayihangayitsa cyane.
Na wakati Sodomu na Gomora ihangamizwe,
Kandi mbere y'uko Sodomu na Gomora Imana yihana,
hii zambi njo ilikuwa.
iki cyaha nicyo cyabagaho.
Wanaume walitafuta kukamata hata wa malaika eti wawalale.
Abagabo bashatse kuryama n'abamarayika,
Walishuka kusema kwa sababu maombi ya watakatifu inafikaka mbinguni.
amasengesho y'abizera igera mu ijuru.
Na ile wakati sasa njo ikafika mbinguni, Mungu akasema ngoja niende kuona kama kweli banasemaka kweli.
N'icyo gihe ayo masengesho ageze mu ijuru, Imana iravuga reka ngende ndebe ko ibi bambwira ari ukuri.
Mungu akashuka na wamalaika.
Imana yamanutse n'abamarayika.
Wakati waliposhuka wakaona Sodomu na Gomora kweli, na wakatafuta wa kubomoa nyumba ya Lutu.
Igihe bamanutse barebye ko ibyo muri Sodomu na Gomora ari ukuri, kandi abo bantu biyo bashatse kubomora n'inzu ya Lutu.
Na hiyo wakati wa malaika wakapiga upofu.
Icyo gihe abamarayika baboherereje kutareba.
Na hiyo zambi hapa imekuwa zaidi,
Icyo cyaha hano
imepita kipimo.
mbese gisa n'ikidasanzwe.
Na kwa hiyo Mungu anataka haribu hii dunia yenye tuko nayo wa ndugu.
Kandi kubw'icyo cyaha Imana yenda guhana iyi si yo dutuyemo bene data.
Na Mungu haweze, kwa sababu mbinguni katika Ufunuo njo inasema na mashtaki imefika mbinguni,
Mu gitabo cy'Ibyahishuwe kiravuze yuko iki cyaha cyageze mu ijuru.
waaminifu wameisha shitaki Sodoma na Gomora ya leo.
Abizera barareze iyi Sodomu na Gomora y'iki gihe.
Unapotembea wanawake huku ni uchi,
Mbese igihe uvuze ko witembeza, abagore bose ntabwo bambaye,
wanawake wanajitawala hapa,
abagore ba hano barigenga,
na kadiri wanajitawala,
ukunda uko bigenga,
wanajitawala na kumili yao.
kandi bigenga no ku mibiri yabo.
Mwanamke anaweza kuwa na mwanaume
Umugore yaba afite umugabo,
lakini anakuwa na wenyewe wanaita boyfriends,
ariko akagira abo bita inshuti ze z'abagabo,
na hilo haiko nyingine, ni ya kufanya usherati.
kandi n'icyo kintu ndari kindi ariko ni icy'ubusambanyi.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Sisi hatuko mwao, tuko wageni na wasafiri. Wapendwa,
Twewe ntabwo turi bamwe muri bo, ariko
Amen.
wapendwa, unapotembea huku unajua hauko Marekani.
turi kugenda.
Amen.
Bene data, iyo uri kugenda wibwire yuko ntabwo uri muri Amerika.
Usiwazie kama ufasiriaji huko mfupi sana, upime kutembea haraka. So ninataka kusema kwamba sisi hatuko wa Marekani,
Nenda kuvuga yuko twebwe ntabwo turi abaha Amerika,
tuko wa nchi nyingine, tuko tunapita mwa hii nchi.
twe turi abo muri kindi gihugu. Muri iki gihugu turi abagenzi, ntabwo turi abo muri Kongo, bo muri Burundi, bo muri Rwanda, ntabwo turi abaha muri Amerika, ariko turi abagenzi, turi kugenda.
Hatuko wa Kongo, hatuko wa Burundi, hatuko wa Rwanda, hatuko wa Marekani, tuko wasafiri, tuko tunaenda hapa. Hii safari yenyewe tuko tunapita hapa, Hapa ni mapito, ni safari.
Uru Rugendo turi kugana hano, aha turi abagenzi.
Mungu atusaidie,
Amen. Amen.
Imana idufashe, Imana
Mungu akueleweshe.
Amina.
ikubwire neza.
Njo maana nawaambia
Nicyo gituma ndi kubabwira.
leo shetani anatafuta vijana sana.
None Satani ari gushaka abasore.
Njo maana wa vijana ambao nawazungumzia asubuhi ya leo,
Abasore bo ndi kubwira iki gitondo, murebe kuri
mutazamie Yesu.
Amina.
Yesu.
Ujana wenyewe uko na Yesu, uko jana mubaya sana.
Ubusore butari kuri Yesu ni ubusore bubi.
Mimi nakwambia hapa Marekani ujana wenyewe iko ndani ya Yesu iko na hatari sana.
Aha muri Amerika umusore utari kuri Yesu afite ingorane.
Mimi nakwambia natumika katika kituo cha afya katika hospitali kuu,
Bwira aho kuri hopitale
naona vijana wenyewe walishaharibika sana,
ndeba abasore benshi cyane batashije agaciro,
wabinti kwa vijana
abakobwa, abasore
warembo sana. Ninapowatazama
kandi beza cyane. Igihe mbabonye ndavuga,
nasema hawa ni wenyewe walikuwa na miaka ya kutumikia Yesu,
aba nibo babashije gukorera Imana,
lakini wamepotoka, wanaharibika sana.
ariko bagiye kure kandi baraharibitse cyane.
Akili yao vyenye banafikiri vyenye wamoja wanawaleta wakiwafunga.
Ubwenge bwabo benshi babazana babafunze.
Unamuona ni msichana mzuri mrembo, lakini wakati anasema unazania seme ni kuzimu yenye imebomoka.
Ukamureba ni umukobwa mwiza, ariko igihe cyo avuze ikaba nk'ikuzimu ibomotse.
Wakati anafanya vitendo, hata wanaume hata 10 wanashindwa kumshika.
Igihe akoze igikorwa n'abagabo 10 ntibamufate.
Wa vijana, mimi nawaambia tukimbie kwa Yesu.
Kubabwira twirukire kuri Yesu.
Amen.
Ni vingi wapendwa, hapa Marekani ni pazuri kwa miili,
Ni byinshi bene data. Hano Amerika ni heza ku mibiri,
lakini kuna nafsi za watoto wa Mungu zimewa zimeharibika.
ariko ku bugingo bw'abana b'Imana ubugingo bumwe bwaraharibitse.
Wamingi wanakuja kutoka Afrika wakiwa hata mwanaume na mwanamke wakisikilizana,
Benshi bava Afurike umugabo n'umugore bavuga ururimi rumwe,
lakini wakishafika hapa mwanaume anasema iko na wa girlfriend naye
ariko iyo bageze hano umugabo nawe akagira inshuti z'abagore,
na mwanamke vile vile,
n'umugore nawe guco guco,
unasikia kesho wametengana.
ukumva ngo ejo ngo baratandukanye.
Mwanamke anaposema mwanaume anaposema mwanaume kidogo,
Igihe umugabo abwiye ikintu umugore wiwe,
ndaita polisi,
nenda kwakura polisi,
tutatengana, tutatengana na utakuna nilipa.
turatandukana kandi uzaza urangira.
Dunia imechafuka sana.
Isi iranduye cyane.
Basi kwa kuheshimu neno la Mungu la leo,
None kubwo kubahiriza ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, reka nze duhagarare,
tutasimama, tutasoma katika Exodus ama Kutoka
duhaguruke, turasoma mu Kuva
12 mstari ya 12
12, igice cya 12
hadi 13.
kugeza ku gice cya 13.
Nitasoma katika Kiswahili.
Ndasoma mu Giswahili.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri
Kuko nzanyura mu gihugu cya Misiri
usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
iryo joro, kandi nanje nzica buri kibyarwa cya mbere mw'iki gihugu,
wa mwana wa damu na mwana wa mnyama, mwana wa mtu na mwana wa mnyama.
umwana w'umuntu n'umwana w'inyamaswa.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Nanjye nzakora urubanza kuko ku binyamana byose byo muri Egiputa.
Mimi ndimi Bwana.
Nje ndi Imana,
Na ile damu itakayokuwa
kandi ayo maraso azaba ariho
Katika zile nyumba
Kwanyu mw'ayo mazu yanyu
mtakazo kuwemo,
muzaba murimo,
nami nitakapoiona ile damu nitapita
nanjye ninzabona ayo maraso nzanyuraho,
juu yenu, lisiwapate pigo lolote
kuko mutazabona ibyo bibakubita.
likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri.
Ibyo bibakubita igihe nzakubita icyo gihugu cy'Egiputa.
Bwana alibariki neno lake, muweze kuketi.
Imana igire ijambo ryayo, mwakwicara.
Amen. Wapendwa, asubuhi ya leo
Bene data, mw'iki gitondo
nataka tutazungumzia neno lisemalo alama.
turaganira ijambo rivuga yuko ikimenyetso.
Katika Kiingereza wanasema sign ama token.
Mu ruzungu bavuga uko kwabivuze.
Kwa sababu kuko Waingereza wako wananifuata, labda waelewe ya kwamba tunazungumzia
Hari abavuga ikizungu kandi bamenye yuko turi kuganira ngo
neno ambalo linasema sign ama token.
ijambo rivuga yuko ikimenyetso nangwa ikintu kigiye kuba.
Hii alama yenye tunataka zungumzia
Iki kimenyetso twenda kuganiraho
ilikuwa hapa wakati wana wa Israeli walipokuwa katika Misri.
yari hano igihe cyo abana b'Isirayeli bari muri Egiputa.
Waliteswa sana ukuwe zaidi.
Baratesejwe cyane,
Na wakati ule miaka ambao iliyokuwa Mungu ametayarisha
kandi n'icyo gihe imyaka Imana yari iteguye
ilikuwa imetimia,
yarishitse,
na akatuma mtumishi wake Moses
atuma Moses
kusema awatoshe katika nchi ya Misri
kugira abavane mu icyo gihugu cy'Egiputa kugira abajyane mu gihugu cya Kanani.
awapeleke nchi ya Kanani. Na katika nchi ile,
Kandi mu icyo gihugu,
wapenzi, kulikuwa miungu na waliteswa vibaya sana.
bene data, mu icyo gihugu hari ibigirwamana kandi barabatesheje cyane.
Na ilipofika kumwisho,
Noneho nyuma,
kwa sababu ni habari ndefu sana,
kuko ari amagambo menshi cyane,
sasa Mungu akatuma mtumishi wake Moses
Imana yohereza umukozi we Moise
ili awatoshe katika nchi ya Misri.
kugira abavane mu icyo gihugu.
Lakini alipofika kwa Farao,
Ariko igihe yageze kwa Farao,
Farao hakuitika.
Farao kugira ngo yemere, ntabwo yemeye.
Hakuitika. Na wakati ule mjue ya kwamba huyu Moses alilelewa kwa Farao.
Kandi icyo gihe mumenye yuko uyu Moise ni kwa Farao ho yakuriye.
Na wakati alilelewa pale hakuona utajiri wa Misri
Igihe yakuriye aho, ntabwo yarebye ibyinshi Abamisiri bari bafite,
ama kukuwa mfalme kule Misri ni vya faida,
nangwa kuba umuntu mukuru ni ibintu by'ingenzi cyane,
lakini akaona kuwa hata kuwe mtumwa kwa mwana wa Israeli ni faida kubwa sana kuliko mambo yote.
ariko yarebye nubwo yaba imbata biruta ibindi byose.
Amen.
Kwa maana mama yake alikuwa anamfunza wakati alimnyonyesha,
Mama wiwe igihe yamwonsaga yaramubwiraga ngo
wewe hauko wa Misri,
wowe ntabwo uri uwa hano,
lakini uko Muisraeli,
ariko uri Umwisirayeli,
hauko wa hapa.
ntabwo uri uwa hano.
Ndio maana tunawafunza watoto wetu,
Nico gituma abana bacu
tunawafunza kwamba sisi hatuko watu wa dunia hii.
tubigisha ko twewe ntabwo turi abo mu isi.
Amen.
Mtoto mwenye atajifananisha na dunia
Umwana uzisanisha n'isi
ataangamia,
Amen.
azagenda mu muriro,
ataangamizwa pamoja na wao wenyewe mnaonaka.
azagenda mu muriro n'aba bantu bose bo mureba.
Bali wanajifananisha, wanajichapako,
Aba bantu bicapaho,
wenyewe wanajivalisha uchi hadharani,
mbese abatambara ku mugeragero,
wenyewe wanafanya ile ushoga,
Kandi aba bantu nibo bihindura imibiri yabo,
Wenyewe wanafanya ushoga, wale waume wanalalana waume kwa waume,
abagabo ku bagabo bagasohozana
wote hukumu inawangojea.
bose.
Amina.
Hukumu inawangojea,
Uwo munsi w'urubanza urabandindiriye,
kwa sababu
kubera ko
madini hizi zote, sisi hatuko wa madini,
amadini yose twe ntabwo turi idini,
sisi tumetoka katika madini.
twewe twavuye mu madini.
Amina.
Wapendwa, sisi tumetoka katika madini.
Bene data, twavuye mu madini.
Hiyo madini iko na sheria fulani fulani
Ayo madini hari ibyo ifite nk'amategeko,
ile yenye haiko katika hii Biblia.
amategeko yatari mu Bibiliya.
Sisi tunatembea katika hii Biblia.
Twewe tugenda kuri Bibiliya.
Mjue ya kwamba Papa amesema kwamba hii Biblia haina muda, hii imezeheka,
Mumenye neza ko Papa yavuze ko iyi Bibiliya ngo yarasaze,
hii haina mafaa.
ngo nta kintu cy'ingenzi ifite,
Anataka tengeneza ingine Biblia.
ngo yenda gukora indi Bibiliya.
Unaona, hiyo yote iko inachokoza mbinguni, na hiyo yote ni unabii iko anatimiza.
Muri kureba ibi byose ni ibyanditswe biri gusohora ubuhanuzi.
Imbuhanuzi alikusohoza. Unaona? Sasa kwa hiyo wapendwa,
Kubera ico bene data,
wana wa Israeli walipokuwa huko,
abana b'Isirayeli ico gihe bari iyo,
Moses hakuona kama hii kukuwa mfalme ni ya maana.
Moyize ntabwo yarebye ko kuba
Na mtafsiri wetu tutamsimamisha labuda, kwa sababu naona itatukamata muda, kwa sababu sijue kama muko nasikiliza kidogo.
muri kumva neza.
Nasikia, nasikia sana
Mutapima kusikiliza Kiswahili na wadada.
kabisa. Eh.
Okay, Mungu awabarikie sana. Tutapima kwa Kiswahili, Mungu atatusaidia, atawatafsiria.
Amina.
Mimi sijue kutafsiri, lakini Mungu anaweza kutafsiria.
Mm. Amen.
Anafungulaka. Unajua alijulishaka nani ile punda wakati Balaam alipiga punda, punda kasema na punda kajua lugha.
Mm.
Mungu wetu awapatie kuelewa, kwa sababu mimi mtafsiri ni Yesu Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ninawaombea awatafsirie asubuhi ya leo.
Amen.
Yenye tunataka tuko tunaongea ko ni alama ikimenyetso. Unaona? Ama sign token. Na hiyo alama wana wa Israeli nilipokuwa nikisema ya kuwa mbele watoke katika nchi ya Misri, wandugu, kulipatikana vitu kubwa ambao Mungu alimupatia Moses. Akamwambia Moses, ninakupatia uende utoshe katika watoto wangu katika Misri, wanateseka sana. Ndugu, unapochokoza mtoto wa Mungu umechokoza mbinguni. Na waambia kweli, kama uko mtoto wa Mungu halisi, unatii Mungu, unamuogopa Mungu, mbinguni mimi nakwambia ziko alert, zinasimama. Kumbuka siku Shadraka, Meshaki na Abednego waliwachokoza, Mungu yeye peke alishuka, alisema we moto uko bure, acha nilikuumba.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Mungu akashuka katika moto. Ile ushuhuda yenyewe alikuwa nayo, Mungu aliwakutana, walisimama imara.
Amina. Amen.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana, tusimame imara.
Amen.
Majaribu inaweza kuwa mingi, tusimame kwa Yesu.
Amen.
Mimi nawaambia wajirani wanaweza kuwa wanawakataa ama wanasema namna gani, ile haijalishi, simama kwa Yesu.
Mm. Amina. Amen.
Hawa wanadamu ni wanadamu, wanakufa.
Mm.
Tulikuwa tukizungumza wakati uliopita, kumtegemea Yesu ni zaidi ya kutegemea hata presidenti, kutegemea hata dunia nzima, hata dunia ikukatae. Wapendwa, kuko mwenye anakupenda, yuko kule juu, na kila siku anakumonitoring, anakuzunguka, anaona kinzi iko huku na wewe unatembea. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati anakuona malaika zake ziko pembeni yako, na wakati kuko mtu mwenye anakuchokoza, mbingu zote zinashuka na ule mtu atapata shida.
Haleluya. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hiyo wakati wa Israeli walitafuta toka Misri, akatoma Moses. Moses akasema, Baba, siwezi kwenda kwa Farao, sijue kusema. Mungu akamwambia, mimi njo mwenyewe mimi nafanyaka bubu mtu mwenye hajue kusema na mtu mwenye anasemaka mzuri. Sasa wewe unasema mimi njo mwenyewe mimi namuumbaka, uende, nimekutuma. Sasa ni kwa Israeli, sasa ndasema ni nani aliyenituma? Utasema yule aliyeko njo mwenye amenituma.
Amen.
Nani? Nani? Mungu Yehova. Waliposikia sasa Waisraeli hakuelewa hivi, kwa sababu Israeli kuelewa ni kuelewa juu ya alama.
Mm.
Wakati alipofika mbele yao akasema, yule aliyeko amenituma. Wakasema, amekutuma na nini? Akachomola fimbo akaitia mbele zao, ikageuka nyoka. Hii ni alama ya kwanza. Akatia mkono yake katika mapavu, akasema, akaonesha, akaona mkono imekuwa ukoma mtupu.
Mm.
Akairudisha, akawaonesha mkono imetakasika.
Amen.
Alama ya kuwaonesha ya kwamba Mungu ndio mwenye anatakasaka yeye peke yake. Hata ukuwe na zambi gani, ama ukuwe ta mtu wa namna gani, Yesu ndio mwenye anakutakasa.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Sasa wakati alipofika kule akasema uende kwa Farao. Waisraeli walipoitika wakasema kweli, na akamwambia Aroni ndugu yako njoo atakuwa nabii, wewe utakuwa Mungu sawa Mungu.
Mm.
Utasema na nabii wako Aroni ataweza kutafsiri.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hiyo wakati ilikuwa Moses ameisha kujionyesha mbele ya Waisraeli. Sasa wakaenda kwa Farao. Alikuwa anasema kigugumizi. Unajua jinsi mtu anasemaka iko anatetemeka. Wakati iko anagugumia iko anatetemeka wa kigugumizi. Sasa kasema, we mtu mwenye akusudi huyu ndio mwenye amekuja kunichokoza mie Farao. Sulikumalia hapa. Ndugu wapenzi, naomba wapenzi mujikaze, wenye kusinzia mujikaze, usingizi ke kukamata, labda utaenda huko choo pale, huko choo wanaita wese kwa lugha ya kule kwetu ama Aje msalani, asante.
Msalani.
Huko msalani ya pale utaenda utaingia utatia maji kidogo, utasaidiwa, sivyo? Vijana kwa wasichana, kwa mama. Asante, Bwana wabariki. Sasa wakati alipofika kule kwa Farao, Farao akamwambia, unakuja kufanya nini? Aseme, acha watoto wa Mungu waende kumwabudu. Miye Farao ni mwende niwaachilie? Sema hapana. Wakati ilikuwa vile, sasa karudia kwa Mungu akasema, Mungu, unaona jinsi Farao amekatala. Okay, amekatala. Nimekupatia mapigo 10 umupige nazo, na nimekwambia mie ndamfanya awe na moyo mgumu, ili Waisraeli nao waamini kama Mungu yuko.
Amen.
Msiamini mara na mara, naamini kwa ajili ya miujiza, lakini mtoto wa Mungu neno la Mungu analiamini 100%.
Amen.
Kama ni neno la Mungu limesomeka, nafasi yake mtoto wa Mungu anatiaka amina kwa neno la Mungu.
Amen.
Bwana wetu ababarikie sana.
Amen.
Sasa walipofika kule, akaenda kwa Mungu, karudia kwa Farao. Farao alipokatala akasema sasa hivi chura mwingie mupige Misri. Wapendwa, vyura viliingia hata kukitanda ya Farao. Wakati vilimsumbua akasema, wandugu mnihurumie, ngoja mimi nataka baachilie. Okay, turu ya kwanza. Turu ya pili akasema Farao, Moses alipoenda kule aseme siwaachilie. Ah, unakatala? Okay, sawa. Akatuma chawa zile za mkichwa zikaingia fasi yote kumili yote. Farao akasema kabisa vinanisumbua, wakati naenda najikuna fasi yote. Okay. Akasema ngoja mimi nataka muache, baachilia. Kesho mkuye kabisa ndabaachilia. Sali kuya, okay. Mungu ye peke njo mwenye anafanyaka mutu kuwa na moyo mgumu. Na aba benye banafanya zambi, Mungu anaendelea kusema fanya zambi, uendelee kuwa na moyo mgumu, siku moja uingiake kuhukumu. Lakini asubuhi ya leo ninakuombea usiingiake kuhukumu, lakini ile siku ukuwe chini ya alama. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Na wakati sasa ilipoendelea akatuma inzi sazi wanazitaka isazi, unaona mamushi ikawa zikafika na mnyumba ya rais zikawasumbua, eti zile inzi zilikuwa na sumu. Mungu wetu atusaidie sana. Akawapiga pigo la nne ilikuwa nyama zao zikapata kifo, zikafariki, zikakufa. Na ya tano akawapiga vidonda, kila mtu akapata vidonda, ni Farao naye. Na ya sita akaleta mvua ya mawe ikapiga Misri, ilikuwa na moto wapendwa, kama nilijiwe yenye na kuangukia pale hautaishi. Kwa mvua ya hatari sana.
Ndiyo.
Na ya saba akaleta nzige, Farao iko nakatala tu. Na ya munane akaleta giza kubwa katika nchi ya Misri. Na jueni ya kwamba fasi kama ungekuwa unaishi pamoja na Muisraeli, nyumba ya Muisraeli hamutakuwa inzi, hamutakuwa giza, lakini munyumba ya Mumisri muko giza. Mungu kila siku ana proteja batoto yake.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na yakenda akatuma maji akayageuza kuwa damu, akatia fimbo ikageuka, maji yote ya Misri ikageuka damu. Na wakati iligeuka damu, wakakosa maji ya kukunywa. Farao akasema mara hiyo imekuwa ngumu. Watu wakakuya wakasema, Farao, achilia hao watu waende, tunakosa maji ya kukunywa. Akasema basi asubuhi mukuye mutaenda. Sasa walipofika wakamwambia, akasema mimi siwaachilie. Ah, au achilie? Utawaachilia. Si pigo ya 10, Bwana akamwambia Musa, muchinje mwana kondoo, mumuchinje, mutie damu kuvizingiti ya milango, na mimi malaika wa kifo atapita, na mimi nikipita nikiona ile alama, ile sign, ile sign, ile alama, ile kimenyezo, na mimi nitapita, sitawaangamiza.
Amen.
Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Ile ilikuwa kutoka ya kwanza. Sisi sasa tuko tunatoka kutoka madini, kutoka mtabia zetu, kutoka hali yetu ya kimwili.
Amen.
Kama nilikuwa nafanya hivi, mimi navitoka ndani. Kama nilikuwa msherati, natoka mwe msherati, mimi naenda muingia mu Yesu.
Amen.
Kama nilikuwa mwizi, mwongo, aina kadhalika, natoka madini. Unajua inakuwa na madesturi mingi mingi. Mimi natoka mwaile, mimi nakimbilia kwa Yesu.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati sasa ilipokuwa vile, sisi tuko bibi harusi wa Kristo.
Amen.
Sisi tumetoka madhehebu dunia kuja kufanya bibi harusi wa Kristo.
Amen.
Na tunaonesha kwamba bibi harusi wa Kristo atakuwa mtakatifu.
Mm.
Tuliposoma kwa siku zilizopita, nabii alipoenda kuoneshwa ule bibi harusi wa Kristo, alimuona iko mzuri sana, msafi, amevala nguo zenye haziko sawa za madini, wenye ndevu sana, wenye kuchunga nywele zao, hawakukata nywele zao, wapendwa.
Amen.
Akawaona sasa, akaona wanapita, akasema sasa unataka ona Miss USA ama msichana wa Marekani kwenye anahubiri hapa.
Mm.
Sasa alipoona katika ona, kaona ni watu wenye wako mchafu sana, wenye kuwa migongo ya uchi, mbele uchi, wakicheza michezo zao za vibaya sana, miguu hawavale hata vizuri, mili yao yote iko uchi. Wapendwa, mwili wa mwanamke inafaa, Biblia inatuarifu, ichungwe vizuri, ifichwe, haiko ya kufichwa kuonewa na kila mtu.
Amen.
No, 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 no. Tuko watakatifu, tuko different.
Amen.
Sisi tuko watu wenyewe wako tofauti na wengine.
Amen.
Ukienda tumika wataona jinsi unavaa, hauvale suruali. Wapendwa, nawaambia hapa Marekani kupata kazi ni ngumu. Mara na mara kuko wenyewe watakuomba kuvaa suruali.
Mm.
Lakini uwe mwaminifu, uwe mwaminifu kwa sababu Biblia inasema sisi haturuhusiwe kuvaa nguo ambazo mwanaume anavaa.
Amen. Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu atakubariki, atakusaidia ukikuwa mwaminifu kwake, hawezi kukuachilia.
Hallelujah.
Mimi nakwambia, ninawahakikishia kama Mungu kekuwa mwaminifu kwake, hayaachiliaka mwenyewe alimwamini kikamilifu.
Amen. Mm. Amen.
Niliongeleshaka hapa wakati wa watu, wakati walikuwa wanaua wa mitume, walikuwa wanawatesa sana, wanawaambia mfanye hivi, hapana. Wao walikuwa hata wamoja walikuwa na wasurubisha, wengine wanaposikia walisurubisha, wengine waliwaua, wengine wanajileta.
Yeah.
Unasikia juu ya neno la Mungu, na wewe neno la Mungu liko linakuja inakwambia ufanye hivi, ujiepushe na hii.
Ndio.
Angalisho wapendwa, hiyo njo alama yetu.
Amen. Amen. Mm. Amina.
Alama yetu hakuwa haiko ingine, ni hii yenye iko ndani ya roho zetu. Juu Biblia inasema eti nitaandika sheria zangu mu mioyo yenu.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sisi hatuko vijana, wasichana, inafaa tuvae kama watoto wa Mungu.
Amen.
We are not Americans. Hatuko wa Marekani. Sisi tuko tunapita hapa, kuko ingine nchi tuko tunaendea karibu sana, tuko tunataka iona.
Amen. Ndiyo.
Wapendwa, hizi zenye mnaona ni muda kitambo.
Mm.
Marekani, mnajua kama nabii alitabiriaka juu ya Marekani,
Mm.
kama akaona Marekani imepigwa imekuwa sawa vumbi.
Mm.
Msitumainie hapa iko kwetu.
Ndiyo. Amen.
Mwenye iko na alama tu njo mwenye anataka ingia mwa ile harusi.
Amen.
Mungu akusaidie, anisaidie na mimi.
Amen.
Asubuhi ya leo ukamate kusudio, ukamate decisions, ukamate hatua, ukamate mpangilio Kwa sababu hii mwili yenyewe tunavala ni ya muda kitambo, wapendwa. Hii ni banabitaka mkiswahili ingine ya Kongo mivunyo ama vidudu. Humu muko ni vidudu mtupu. Mimi mkeniona nikitoka mo hii pumzi nimelala pale, dakika chache tu mtaniona mimi nimegeuka vidudu.
Ndiyo.
Ndio maana wanatosha eti mtutosheye hii mzoga mwende tukaiweke. Unaona? So it means that watoto wa Mungu wao haiko wa dunia hii, wapendwa. Nawaambia wa kabisa, kama uko mtoto wa Mungu mwenyewe, uko mtoto wa Mungu, kama umesikia asubuhi ya leo neno la Mungu litakuamsha, lakini kama huko mtoto wa Mungu utalitupa hapa. Ndio maana wa mwingi wanafika kanisani lakini hawatabadilika.
Oh la la.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wanasikia hata neno linapiga linapiga, anakuwa yule yule. Mungu amsaidie ule.
Amen.
Inawezekana naweza kuwa bibi ule bibi harusi mpumbavu, sijue Mungu yepeka nayua, lakini kenye mimi nabahitajia asubuhi ya leo nyinyi na wale wenyewe wananifuata hewani, nawatakia wakuwe bibi harusi wa Kristo mwenyewe, wakati Yesu atashuka akuwe na furaha ya kumpokea, kwa sababu ile nyimbo ilituambia seme wengi watampokea kwa furaha, wengine wakikimbia milimani na mabonde na nani na katika mapango eti iwaangukie, kwa sababu wanaona tulijifunzaka juu ya record ama sijue maisha yetu inakuwaka kukaseti ya Mungu.
Amen. Mm. Mm.
Kwenye tunaenda usizanie kama unaficha Mungu. Unaenda kwenye unaenda uko kijana, unagusa kuba musika babatu, unafanya vitu gani, kuko rekodi iko inazunguruka, iko inazunguruka.
Mm.
Siku moja ya kufa kwako kutoka mumwili itakuonesha, itazunguruka ginzu unaonaka video pale kukamera iko sinema iko inazunguruka, ginzi ulianzaka, ginzi haukupatiaka Yesu maisha yako, vyenye ulifanyaka, ginzi uko naviona mbele, utoke katika mwili ukufe.
Mm. Mm.
Na huku naona kama hakuna kupona, uko hospitalini, siwe nyumbani, vyote vitakuya mbele zako.
Mm.
Unaenda wapi sasa? Chagua, ulitumika hivi, ulifanya hivi, unaenda wapi? Ndio maana Mungu hatakuwa na haja ya kusema eti akuya kuhukumu. Wewe peke utachagua kwenye utaenda.
Ndiyo.
Wapendwa, nawaambia hakika, na kamera hapa ya Mungu iko inazunguruka, iko inaturekodi.
Ndiyo.
Siku moja itakuya fulani, ulisikiaka hii, mbona ulinipuuzi? Utaenda wapi? Chagua leo uende chini ya ile alama.
Amen.
Pasipo ile alama utahukumiwa. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Nabii anatuambia kama unapenda kuenda katika basi, kuna basi zenyewe zinasafiri fasi ya mbali na kupita katika ndege, unakuwa na yenyewe wanaita tickets.
Mm.
Na pasipo ile ticket hawezi kuingia katika ile ndege ama ndege gari. Nafikiri kama sio wote tulisafiri ndege kutoka Afrika, hawezi ingia katika ndege pasipokuwa na ile ticket. Unaifikisha kukituo, wanaona, wanacheki, wanaangalia ni jina yako, ndiyo. Hiyo ni sign, ni alama ya kukuruhusu kama unaweza ingia.
Amen.
Na sisi tumekuja hapa kutafuta alama.
Amen.
Alama yetu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwenye hana Roho Mtakatifu, katika Warumi nasema haiko wa Mungu. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Kama roho wa Mungu, kama hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anakuambiaka vyenye vya kuogopa.
Ndiyo.
Wakati tunafika muibada, Roho Mtakatifu anakufundisha haifai kufanya hivi, haifai kufanya hivi, haifai kufanya hivi. Inafaa macho yako usisinzie, ukuwe macho, ukazie macho yako mhubiri kama iko anasema nini, ubikompea na Biblia. Unaona, Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati tungali tunazungumzia juu ya ile, wakati nabii anatuambia kwamba sisi wakati tunasafiri tike ni sawa alama kwetu. Na wana wa Israeli katika utumwa, ile damu kutia pale ilikuwa alama. Mwenye hakukuwa na ile alama, malaika alipita, alikufa. Aliambia mzaliwa wa kwanza atakufa. Wapendwa, dunia inataka haribika. Wenye hawana alama wote wataangamia.
Amen.
Na wenye wako katika hii ujumbe, wenye wanajiita wadada, wa ndugu, wasio wahubiri, lakini hawana alama, ile siku hawataonekana. Wapendwa, nawaambia ukweli, kenye Mungu ataona ni nini?
Amen.
Ni alama tu.
Amen.
Anasema nikiona alama tu na mimi nitapita. Tupasome tena. Anasema na ile katika 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mutakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopita nchi ya Misri. Katika nchi ya Misri Mungu alisema kwamba Mungu akipita damu, mwenye alikuwa na ukingo ni juu mwenye iko na damu.
Amen.
Na wewe ukimuitika Yesu, Biblia inasema damu yake inatusafisha dhambi zetu.
Amen.
Ukiingia ndani ya Yesu, dhambi zako zimesamehewa na umejificha ndani ya ile alama Yesu, na hakuna hukumu kwako.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Meo wenye hawako chini ya ile alama, hukumu inawangojea wapendwa.
Amen.
Ungejua, ungetambua ile hukumu yenye itapiga hii dunia. Kama Mungu anakufungua macho, unaweza kimbia haraka.
Ndiyo.
Kama huyapatia maisha yako Yesu, ufanye haraka iwezekanayo, kwa sababu ukikufa leo jehanamu inakungoja.
Oh la la.
Utamkuta ule tajiri angala nalia mpaka leo.
Ndiyo.
Ule tajiri mwenye alikuwa pamoja na maskini Lazaro, waliishi pamoja, lakini Lazaro aliogopa Mungu, aliogopa dhambi. Msiogope kifo wapendwa, nawaambia mjina la Yesu, msiogope kifo, lakini muogope dhambi.
Amen.
Zambi ni mbaya, zambi ni mbaya sana. Wapendwa, mimi nawaombea na mimi nikijiombea, Mungu akuepushe na zambi.
Amen.
Zambi sikusema zambi ni nini? Zambi ni ya ule musie amini, mwenye haya amini, haya jua Yesu kama ni mwokozi wake.
Amen.
Lakini mwaminifu anaweza kosea. Mimi naweza kosea, niko mwanadamu, ningali na hii mwili, naweza kosea. Lakini mwenye zambi ni ule ni wa namna gani? Ni ule yeye zambi naye haiko tofauti.
Amina.
Lakini wakati mwenye haki yeye unapomwambia haraka sana nakimbia kutengeneza.
Amen.
Lakini mwenye haya patia Yesu maisha yake, unamwambia what mean Jesus? Yesu ni nini? Wale wenyewe wanaamini wanakosa nani ya kufanya wana. Ndio, mtu ache tukule kesho, kwa sababu kesho Tujifajirishi kwa sababu kesho tutakufa. Unaona? Na watu wa Sodoma na Gomora nao walikuwa vile. Unajua ya kwamba Lutu alikuwa na wake zake na watoto na wabinti zake, alienda kuambia, akawaambia, utaisoma katika nafikiri katika Mwanzo 19 18 hivi. Alienda kuambia eti binti zangu, wamalaika wamefika kwangu, hii Sodoma inataka angamia. Jinsi unaweza ambia hata kijana wako, msichana wako, hii tabia iko ya mtoto wa Mungu. Kama haugeuke utaangamia. Wakapo alienda kuambia, kwa sababu hawakukuwa na alama, wakamuona ginzi iko anacheza, lakini moto ilishuka Sodoma na Gomora ikatoka mbinguni na kuzimu ikaleta moto, wakaangamia. Juu ya nini? Ya kutoamini. Wapendwa, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Alama ni ya muhimu sana. Roho Mtakatifu hapa tusome katika Ephesians, wa Efeso 4 mstari wa 20, 30 ama 30, inasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambao kwa yeye mulitiliwa muhuri. Muhuri ni alama.
Amen.
Mkristo wakati anaamini, anakubali Yesu Kristo na kupokea maisha yake, alama ya Roho Mtakatifu anaipokea.
Amen.
Eti Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiliwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Amen.
Yesu atakuja kutukomboa. Hii miili haiyakombolewa wapendwa.
Mm.
Ndio maana unaonaka hii miili unagonjwa. Hii mwili unagonjwa, unaregea na hata kufa, kwa sababu tungali katika hii mwili. Mwili hii mtoto anaweza kukasirikisha, unakasirika, lakini unakumbuka kama wakati unasirika usifikishe jua linakucha linalala, inakuwa magharibi, kama ile kasirani haiyashuka. Mungu wetu atusaidie. Ile ni kukua na ile alama. Kama uko na ile alama, mwenye iko na ile alama njoo mwenye ataingiaka.
Amen.
Munaona wapenzi, wakati Yesu alipokuwa aliambia wanafunzi wake juu ya mfano ya mtu mwenye alifanyaka harusi, na ule mtu alipofanya harusi akaita kila moja, kwa sababu wamoja walikuwa wamekataa kufika kwa harusi, akasema mwende katika barabara mkawaite vipofu, wenye zambi, wenye kupooza, sio aina gani, mkawasukumie kukuya mwarusi yangu. Na kwa mulango alitia mtu mwenye iko na kanzu. Wakati unaingia kwa mulango, anakupatia kanzu kusema uweze kuvaa na ikuwe uniform, kwa sababu Wakristo wako wa uniform moja.
Ndiyo.
Ile uniform moja yenye tuko nayo ni ya upendo.
Amen.
Sisi hatuna vitu ya kuchukiana. Kama uko na dada unachukiana nayo, hauingie, hauna alama.
Amen. Ndiyo.
Kama haumutii mume wako, hauna alama, hauingie.
Amen.
Kama uko mtoto haumutii mzazi wako, hauna alama, hauingie.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sasa kumulango kulikuwa mtu aliyekuwa na kanzu, kila mtu na kanzu yenye inamwenea.
Waliingia wote, wakaingia. Kukakuwa mmoja mwenye aliingia dirishani, hakupenda kusema aingie na vazi la harusi. Mfalme alipoingia kuona, akakutana kuko moya mwenye hana alama, alikuwa hana Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu itakuongoza.
Ndiyo.
Biblia inasema hatutapafika, labda hatutapafika kesho kwa sababu ya muda. Roho Mtakatifu anakupatiaka, Biblia inasema atawaongoza katika kweli yote.
Amen.
Unaweza kuwa kwenye mimi siko, baba hayuko, mama hayuko, lakini Roho Mtakatifu unakutana na watu wabaya, wanaanza kukuinfluence vitu mubaya, kwa sababu uko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu itabireject kwa sababu uko na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini mwenye hana Roho Mtakatifu, wakati huu umeingia katika vijana wengine, sema tia, lakini unaona na mimi niko kijana kameme ba, kama mimi sifanye hivi ba kameme wengine watanizarau. Unataka jifananisha na ulimwengu, hauna alama, hauingie ile siku.
Amen.
Na baba hata teteaka mtoto wake eti kabisa mumupatie kanzu. No, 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 no. Ni ya mtu binafsi.
Amen. Amen.
Mtoto hautamtetea baba, baba hatamtetea mtoto, mama hatamtetea baba. Itakuwa kwa kipekee.
Amen.
Ndugu yangu, dada yangu, na kuomba ukuwe na ile alama.
Amen.
Ile alama itakuingiza hata unakufa. Leo mimi ninakufa nikiwa na ile alama, ile alama njo itaacha malaika za mbinguni zinashuka na kwenye watanizika, shetani hawezi pachokozea. Mimi nawaambia wapendwa, kaburi ya Mkristo inachungiwaka
Amen.
na roho yake inaenda kumuzika katika paradiso. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini ule mwenye hakupatiaka maisha Yesu, papa anashuka kuzimu na kule iko anateswa sawa yule tajiri. Yule tajiri akamwambia Lazaro, unisaidie ushushe maji kidogo kwa ulimi tu, kwa sababu ninateswa sana na moto. Ibrahimu akamwambia eti hakuna nafasi, hakuna wakati afike kule, tuko na wakati tunatungali katika hii mili ya kufanya decision.
Amen.
Naweza kumtumikia Mungu, kuitika Yesu, ama namtumikia shetani, nafanya vitendo yako.
Amen.
Chaguo ni lako asubuhi ya leo.
Amen.
Chaguo ni langu asubuhi ya leo.
Amen.
Ni nani tutakayemtumikia? Kwa sababu wengi katikati ya hii dunia wanamtumikia shetani. Wapendwa, ndio maana niliwaambia vijana, shetani kwa na winda vijana. Enda kwa mashule. Oh la la. Ukitafuta Mkristo kushule, kwa masomo, labuda sijue kama kwa 1000 unaweza pata moya. Nawaambia hakika, wangi boyfriend, a girlfriend, whatever like that. No, si hatukuwake na vile. Uko na fiancé, you do not have a girlfriend. Na kama uko na girlfriends, okay, ni choice yako. Hakuna mwenye hapa Marekani uko na uhuru. Niko na uhuru ya kwenda Mkatoliki, niko na uhuru ya kwenda Munani, uko na uhuru ya kuomba. Usiona hao wenyewe wanaomba shetani, bako na uhuru yao. Serikali najua kama wako pale, inawaachia kila mtu aombe kipekee jinsi anapenda, lakini Biblia inasema nitaangalia mwenye iko na alama,
Amen.
mwenye hana alama papa, ile usiku mzaliwa wa kwanza atakufa. Na siye Yesu Kristo anataka kurudia.
Amen.
Mwenye iko na alama mroho yake, iko na Roho Mtakatifu, njoo wa Mungu, Kama hauna Roho Mtakatifu, hauna Mungu ndani yako, na wakati ukikufa hautafufuka, utafufuka ile siku ya hukumu. Ninawaombea mkuwe na alama asubuhi ya leo, na wakati Yesu atakuja atuchukue sisi wote.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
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 Alama ni ya mzuri katika maisha ya mwanadamu. Alama ni kitu yenye ilikuwa inatenga Waisraeli na Wamisri, ili watenga ile siku mzaliwa wa kwanza alikufa, lakini Waisraeli walikuwa katika uhuru, walikuwa wanafurahi.
Amen.
Ukiwa chini ya ile alama, ile alama haiseme kama hawezi gonjwa, ile alama haiseme kama unaweza pata majaribu.
Mm.
Najueni ya kwamba mwenye iko na ile alama sana sana anapata majaribu.
Ndiyo.
Mimi nawaambia kwamba kama uko na ile alama unapata majaribu. Shetani sasa unazania kama uko mrupango yake, unazania kwamba atakujaribu? No, uko wake. Kama anatafuta watu ya kusherati, utaenda bila shida. Kama ni wa kuiba utaenda bila shida. Kama ni wa kudharau utaenda bila shida. Kama ni wa kujivalisha uchi utavala bila shida, atakupata wakati wote. Lakini Mkristo njoo mwenye mishale ya shetani inapigaka.
Amen.
Tulizungumziaka neno lenyewe linasema juu ya vita. Shetani hawezi piganisha mtu wake.
Mm.
Mjue ya kwamba hii viungo vyenye tuko nayo, macho, kugusa, kunusa, kuona, kusikia, kuonja, ile viungo vyenye tuko nazo banaita kwa Kiswahili hizi vitu ya kusikia, kusema ukontakte hii ulimwengu inafaa kuwa navyo, nayo inasemeka, nabii anatuambia ni milango yenye naweza fungulia shetani kuingia ama Mungu kuingia. Unasikia kusikia neno la Mungu, na kwa ile neno la Mungu inakupatia imani, na imani inakupatia kukubali Yesu.
Amen. Amen.
Unaona? Lakini kitu kimoja ni kwamba hii vihisi nayo shetani anaweza kuitumia. Anaitumia, unaona wake wenye kuvaa uchi, sijue vitu vichafu, wanaume wenyewe wanafanya hivi. Unajua kama hizi TV zenye tuko nazo, hata usherati unafanyika ku TV na kwa simu zenye tuko nazo, shetani anazitumikisha.
Mm. Ndiyo.
My friends and my brothers and sisters, mimi nawaambia hii masimu yenye tuko nayo ni nzuri, lakini inatumikiwa na shetani anaitumikisha 90%. I can say that is 99%. Kwa sababu unapofungua tu kenye unaona mwanamke iko uchi, isiwe mwanaume na mwanamke iko anafanya usherati. Ma TV hazo ni kadha, ni vitu vyenyewe vinapita kipimo. Lakini kama uko na ile alama, ile haitakuangusha, kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani yako.
Amen. Amina.
Atakwambia, Biblia inasema unigeuzie macho yangu nisione vitu vya uchafu, vitu vibaya.
Amen.
Amen.
Lakini muovu wakati anaviona, unajua kama diaka kitu, biko wanafanya hivi, anavifanyaka namna gani? That's devil. Anaanza kuingia munani mind yako. Wako wanafanya hivi, lakini mie ni si avifanyaga, lakini mimi na mie naweza vifanya. Unaona, shetani anaanza kuingia sasa muroho mwa ile ingine viwango vyenyewe vinaita conscience, sababu, motif, vitu kadhalika, nayo inaanza kufungulia shetani. Lakini wakati hii milango ya nje ilifukuza, inaingia ndani. Wakati Yesu iko ndani mule, anapuse mwili, anaambia mwili usione vile vichafu, acha ona kule.
Mm.
Wale wenye wanafanya vile, ona hapa ni Roho Mtakatifu ambao ile alama kama hunayo hii dunia hawezi ishinda.
Amen. Amen. Amina.
Lakini kama uko na Roho Mtakatifu hii dunia utaishinda. Hatuishinde kwa sababu yetu, ni kwa damu ya yule aliyetushindia mara kwanza.
Amina. Amen.
Ukimuitika asubuhi ya leo, ninakuombea ndugu yangu, dada yangu, ukimuitika leo atakuongoza, na ile siku wakati atarudia atakutana huko tayari.
Amen.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Tunataka malizia wapendwa, alama ni ya muhimu sana.
Amen.
Alama ni ya muhimu sana. Nabii anaendelea kutuambia kwamba kama Mungu anaweza acha hii Marekani hii yenyewe mnaona na zambi zenyewe ziko ndani, inaendelea hivi, inaendelea inakuwa bila kuiangamiza, aende kulamusha wale ba Sodoma na Gomora, juu aliwaangamiziaka bure.
Mm. Mm.
Lakini Mungu haiko muzalimu.
Amen.
Mungu ni wa haki, ni wa kweli.
Amen.
Kama aliangamiza ba Sodoma na Gomora, na ba leo iko anatafuta tu wa mwisho kuingia. Yawezekana ni weye, yawezekana ni mie, niye siaingia.
Mm.
Kuingia mukanisa haiko njo kuingia.
Mm.
Kuingia ni kuwa na Yesu ndani ya roho yako, kuwa na ile alama ndani ya roho yako inakupatia nguvu za kuingia katika Kristo.
Amen. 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 Amen.
Wenye Biblia inasema wenye wako katika Kristo hawana hukumu tena,
Amen.
lakini mwenye haiko ndani ya Kristo atapita mhukumu.
Ndio.
Na sijue kama utashinda ile hukumu ya Mungu. Ile ya hukumu ya Mungu iko nguvu sana wapendwa.
Ndio.
Wakati mimi naifikiria, mimi naogopa sana. Mimi nasema nisaidie Babu, nitakase, unipiganie, hata vikuwe namna gani nishindie, mimi nakuja kwako.
Amen.
Ile hukumu wenye habayajua, ile hukumu iko mbaya sana.
Amen.
Mkimbie wapendwa, mkuwe na alama Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume 2, ile wakati Petro aliposimama katika utaweza kusoma katika Matendo ya Mitume 2:3 na 6, unaweza 3 na 6 kufika 40, unaweza kupaona. Matendo ya Mitume 2:3 na 6 mpaka 40. Ni wakati Petro aliposimama, ile wakati watu walikuwa hawayaamini, hawajue juu ya alama, akasimama. Ilikuwa siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu ametoka mbinguni amekuja, nao walikuwa hawayapata ile alama. Na Yesu akawaambia, mwende Yerusalemu mngojee alama, kusema muitwe watoto wangu mpate ile alama. Na wakati ilipofika, Petro akasema kwa ujasiri, watu wakasema kwa lugha, akasema, na weye kama unapenda kuingia, tubu na ubatizwe mjina la Yesu Kristo, na weye utapokea ile alama, ule Roho Mtakatifu. Kama huna Yesu Kristo, hauyabatizwa mu Yesu Kristo. Wapendwa, alama hauna, na siku moja utajikutaka kuhukumu. Mwenye hana alama Mungu hamjui. Mwenye iko na alama, lakini mbingu kwenye anatembea, wapendwa, mbingu ziko zinazunguka juu yake.
Amen.
Hata ukuwe wapi, hata shetani anaweza tafuta kukuua, bana kushusha kule kuzimu, alama itakukutana kule. Wapendwa, itakulinda kwa sababu hakuna mwenye anaweza ua Yesu, hakuna mwenye anaweza ua Mungu. Mkumbuke Sadraka, Meshaki na Abednego, niwaambia Walipowatupa katika tanuru ya moto, wao walikuwa miungu Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameisha yala, wao walikuwa wameisha kuwa Mungu na hawezi lunguza Mungu. Mungu akashuka akasema, wale walinikubali munjia mbaya siwezi kuachilia.
Amen.
Na wewe ukikubali Yesu mwai wakati nyeko mbaya sana yenye imechafuka, Yesu hawezi kukuachilia kamwe.
Amen.
Mtumishi mmoja alisemaka, siyaona mwenye haki anakufa na njala, ni Daudi.
Amen.
Ukimpatia Yesu, papa, ni nini? Ni mateso gani? Hatunezi poteza wa jamaa yako wote, unabakia na Yesu tu, yo ile inatosha.
Amen.
Mkumbuke wakati Ayubu alipojaribiwa mbinguni, shetani akaenda mbinguni, alienda mbinguni akaambia Mungu, huyo namupenda kwa sababu iko na hii, iko hivi. Kumupenda Mungu kwetu kusikuwe kwamba niko na pesa ama niko na mwili mzuri, kwa sababu hii mwili kesho itaoza.
Ndio.
Mfano kidogo, wakati maliza siku moja hata na haunawe, ujiguse kumwili yako usikie jinsi iko inaleta rehe,
Mm.
itakuonesha kama huko kitu.
Ndio.
Mali ni bure sana, vita inairarua.
Amen. Mm.
Ukubwa, kama niko generale, kama niko rais, wanatoka.
Mm.
Tafuta ile alama yenye iko mzuri, yenye haitokake.
Amen.
Ni Yesu tu, ni Roho Mtakatifu wakati umekuwa naye. Papa ule habamutoshake kukiti, hakufake, ukimtegemea utabarikiwa sana.
Amen. Amen.
Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akukute, Mungu anikute, aguse roho yako, aguse roho yangu, anipatie ile alama, kupatie ile alama.
Amen.
Wewe unaye nifuata online, sijue msimamo gani utakamata. Uko kudini fulani, unategemea dini fulani. Mungu hata hukumu dunia juu ya dini fulani.
Amen.
Mungu atahukumu dunia juu ya neno la Mungu,
Amen.
juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo njoo mwenye atasimama, na Yesu Kristo njoo neno.
Amen.
Ukimkubali leo hautahukumiwa kamwe.
Amen.
Utakuta Yesu amesimama. Genzi tulisikiaka habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Daniel Kiri. Alikuwa anaishi hapa Marekani. Alipofariki akaingia katika ile kiwango ingine, wakamwambia Daniel Kiri, sisi hatuna jina lako. Lakini alifikia hatua, ni habari mrefu, akaona mwenye alitetea, mwenye alisimamia. Dunia imeharibika. Wakati banasema hivi, Daniel Kiri anajipanga kuneno. Alikuwa mhubiri mashuhuri sana, alileta watu kwa Yesu, alijipanga kuneno. Neno ataliko ngumu, wapendwa, jipange kuneno.
Amen.
Wapendwa, ninawaambia kwamba haijalishi ni namna gani, jipange kuneno.
Amen.
Ukijipanga kuneno, Mungu hawezi kukuacha.
Ndio.
Daniel Kiri alipofariki akaona mtetezi ambaye aliteteaka na angali kui dunia. Kisha kufa hakuna kuonyesha kama ulikuwa Mkristo ama pana. Ukristo wako unapasha kuonekana leo.
Amen.
Unaposikia neno unatafuta kufanana nalo. Ukisikia neno unatafuta kurekebisha.
Kama ulikuwa munjia ya kwenda hivi unageuka unaenda hivi,
Amen.
itatokana na choice yako, jinsi umechagua.
Mm. Amen.
Kuko wenyewe wako wanachagua kwa shetani mchana na usiku. Kwa shetani kuko kunaenda watu wengi wapendwa, na ndio maana iko natafuta kusema hata wenye wanamwamini Yesu awageuze, lakini tukimbie, ukimbize uzima wako kwa Yesu.
Amen.
Wenyewe walipatia Yesu maisha yao, wapendwa, wako na raha tele.
Amen.
Si kwamba wako na mali. Lazaro hakukuwa na mali. Si kwamba walikuwa na mili mizuri ile. Ayubu alikuwa na mwili ambao umeoza, lakini ni kuwa na alama ndani yako njo yenye itaacha hivi vyote na vishinda.
Amen. Amen.
Tunamaliza ibada yetu. Inawezekana uko na kitu Roho Mtakatifu amekuonesha, yawezekana munjia yako hauyampatia nafasi ya kwanza katika maisha yako. Tunataka kuomba roho yako ipatie Yesu, mwambie Yesu, tie kidole juu, Yesu, sistahili, ninakuomba unisaidie, unipatie ile alama iniruhusi yake kukuona ile siku na kuingia mwa ile karamu ya harusi, kwa sababu mwenye hanayo aingie.
Amen.
Wapendwa, hata ukuwe mtu mzuri namna gani, kama huna ile alama hauingie. Uniruhusu niweze kuomba, naombeni atatuombea mwisho, kisha nikishaombea roho ya kila mtu mwenye anasikia. Wewe mwenyewe unanifuata ukiwa hewani, na wewe mwenyewe uko hapa. Kama kuko kitu yenye iko kuroho, tia kidole juu. Mwenye Mungu anakuona, atasikia, atakusaidia, atakutengeneza, atakupatia alama yake asubuhi ya leo. Tuombe basi, tumwelekeze Mungu roho zetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Amen.
Tumejifunza kukitu ya alama, na mimi njo yenye mimi nakuya kutafuta asubuhi ya leo, na wao wapendwa na wenye wananifuata na wenye wanatia vidole vyao juu, na watia mikononi mwako.
Amen.
Utupatie na sisi alama ambao ile siku malaika atakapopita akutane tuko na alama na tuingie mwarusi.
Amen.
Baba mwenye haya ipatu muhurumie, umusamehe, yawezekana alikukosea na mimi kwa sababu ninavaa mwili, utusamehe, tunakuwa chini ya damu yako, tuhurumie, utusamehe Baba.
Amen. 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 Amen.
Mawazo yetu uyatakase, miili yetu, kuona kwetu na nafsi yetu, wewe ukae ndani, utupatie hilo alama tunaihitaji Baba.
Amen.
Ubarikie kila ndugu na dada mwenye amesikia neno lako.
Amen.
Ubarikie wapendwa wenyewe wamekuja hapa kukusanyika kwa safari ndefu. Baba yangu, wapatie nao alama, na sisi sote tunalomba hilo alama. Na mwenyiko nanifuata, Baba yangu musaidie, akijinyenyekeza umukute, umpatie ile alama ambayo yenye itamsaidia ile siku ya hukumu asiweze kupata hukumu tena. Utusaidie Baba wakati tunapotaka kurudia, utubarikie majamaa zetu, utupatie tuwe nuru, maisha yetu onyeshe Yesu, Yesu atembee ndani yetu. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, ubarikie kila mmoja wetu Mwenye iko na magonjwa umponye mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwenye iko na shida uimalize mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata ikuwe namna gani Baba, suluhisho ni weye, uimalize Baba. Roho zao minazionyesha wewe, wakutolee wewe Baba yangu ile siku, nao washuhudie ile siku, kwa sababu ulisemaka kama mwenye hata nikataa mwa hii wakati, na mimi nitamkatala mbele ya Baba na mbele ya malaika.
Amen.
Lakini mwenye ataniitika wakati huu mubaya, na mimi nitamuitika mbele ya wamalaika na mbele ya Baba. Utusaidie Baba, tukuitike, tukuamini, tukupatie maisha yetu.
Amen. Amen.
Asante Mungu, asante Baba yetu, tunashukuru kwa yote umefanya kwetu na unaendelea kutufanya yeye.
Amen.
Jina lako lipewe sifa na ubariki kila mmoja wetu, jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Beni ataweza kumaliza.
Tunakushukuru Baba kwa mwema, asante kwa kuwa ulituzungumzia.
Amen.
Bariki mtumishi wako, bariki kila ndugu na dada beba alikuwa kusanyika.
Amen.
Seigneur, juu kwa presence yako ndio ya maana kwa mdunia kuliko kwa mdunia.
Mm.
Tunakushukuru kuneno umetuzungumzia juu ya alama.
Mm.
Seigneur, umeona ke ndani yetu kwa wenye habana maalama mingi, na sisi tunakulomba utupatie ile alama wakati tunakuya utukutane tuko tayari.
Mm. Amen. Amen.
Juu tunajua ni beba tanyakuliwa njo wenye batakuwa na ile alama. Tupatie tukue watoto watiifu, watiifu kuneno lako.
Mm. Amen.
Tupatie kushinda majaribu yote tezi tukutana wote kwenye tutezi kuwa.
Mm.
Tupiganie Baba.
Amen.
Seigneur, wewe watasafiri, tunakulomba usafiri nabo, na wakati watarudia tutakushukuru.
Amen. Amina.
Kwenye bako na mahitaji mingi Seigneur, maisha tunabalombea Baba upate kuwajibia.
Amen.
Kwa benye bana traverse ma wakati miko difficile, uwapiganie Baba.
Mm. Amen.
Tunajiacha mikononi mwako, ushinde nasi, mwenye ni mmoja ushinde naye, benye ni bamingi ushinde nao Baba.
Amen. Amen.
Tupatie kudumu mwa ile upendo, sababu ulisema tupendane mmoja kwa mwingine, na tupatie Baba tusiseme vibaya juu ya wengine.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Juu pale ndio tutakuwa tunakutii na ile alama itakuwa juu yetu.
Ndiyo. Mm.
Asante kwa yote mtumishi wako, wakati itakuwa iko mu meditation pate kumzungumzia tena.
Mm. Amen.
Bariki watoto wako dunia mzima wote kwa wanakusanyika, wale wanaamini Mathayo 24:45 na wanaamini Malaki, wote wabariki wote kwenye wako Baba, na wenye hawaiamini nao wakumbuke Baba na wajifunulie kwao.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Basi uende nasi mu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu alinde wenyewe wataenda safarini.
Amen. Mm.
Mama nataka enda Ohio.
Mm.
Basi atawasalimia wenyewe wako Ohio na mtaenda na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Naombea na maisha waombea na ndugu Dismas, Mungu ambarikie sana.
Mm. Amen.
Wapendwa, tulikusanyika na ndugu Dismas na familia yake.
Mm.
Tunafurahi sana. Mungu awabariki.